Watu wengi hawapokei badiliko la kimungu, ingawa wanahitaji kubadilika. Unatamani toka ulipookoka uone Mungu akifanya jambo kwenye maisha yako, uone Mungu akikupigisha hatua. Kwa nini watu wengi hawaoni badiliko? Jambo la kwanza linalozuia watu kutopokea badiliko kutoka kwa Mungu ni kutaka kujua kuliko Mungu anavyojua. Ni kutaka kujua kuliko Mungu anavyojua, au kumtangulia Mungu wakati Mungu anapaswa kutangulia. Kutaka kujua kuliko Mungu anavyojua. Ndipo Yesu alipoambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni kote muwafanye kwa nini wanafunzi wangu. Mataifa haya yote, makabila haya yote yanahitaji kufanywa kwa wanafunzi wangu. Haleluya. Kwa nini Yesu alitumia neno wanafunzi? Neno wanafunzi ni mtu ambaye anahitaji kujifunza kila itwapo leo. Maanake hakuna anayehitimu mbele za Mungu. Siku zote mbele za Mungu wewe ni mwanafunzi. Na mwanafunzi anahitaji kujifunza kadiri anavyokutana na mwalimu. Kwa hiyo maisha yako ya wokovu yamefungwa kwenye wanafunzi. Unapookoka usije ukalisahau hilo neno kwamba mimi ni mwanafunzi na hakuna ambaye amehitimu akamaliza. Ndio maana kila siku tunajifunza mbele za Mungu. Tunahitaji Mungu atufundishe. Kwa hiyo roho ya kujua inakuondoa kwenye nafasi ya kuwa mwanafunzi na inakutengenezea kutopokea chochote ambacho Mungu anataka kufundisha. Inafunga fahamu za ndani kutopokea chochote ambacho Mungu anataka kusemesha.
Yes.
Ila ukijitambua kuwa mimi ni mwanafunzi, maana unapokea roho ya kushuka na kunyenyekea na kufungua masikio yako kutaka kusikia Mungu anataka nini kwako, inayokuwezesha kuleta badiliko kila itwapo leo.
Amen. Amen. Yes.
Haijalishi unatenda mema kwa Mungu, ndani ya mema hayo Mungu kuna namna anavyotaka kusemeshe, hayaboreshe zaidi namna unavyoyaona. Isitoshe tu kwa sababu mimi natenda mema, isitoshe tu ili naloliamua ni jema kwa Mungu, hata kama ni jema, Mungu kuna namna anavyokusemesha likawa jema zaidi. Kwa hiyo ukifunga ufahamu wa kutokuwa mwanafunzi, inainuka kitu kinaitwa kiburi, kinachokutengenezea kuwa wewe inatosha, unachofanya ni sahihi.
Amen.
Mwanafunzi husahihishwa kila dakika. Mwanafunzi huelekezwa kila dakika.
Yes.
Mwanafunzi huonyeshwa makosa yake kila dakika. Mwanafunzi husikia sauti ya mwalimu na kutamani kujua zaidi kutoka kwa mwalimu wake. Mwanafunzi hutamani mwalimu apitie kazi yake na aone mwalimu anavyosema juu ya matokeo ya kazi yake.
Yes.
Mwanafunzi ajihesabii haki mpaka mwalimu amesahisha na amemwambia umepata. Usifike mahali ukajisahisha mwenyewe. Acha Mungu akusahishe kuwa umepatia. Maana wewe ni mwanafunzi. Usifike mahali ukasema niko sawa, acha Mungu akwambie uko sawa, kwa sababu wewe ni mwanafunzi.
Yes.